La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya siku. Leo Alhamisi, juma la 9, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Tobiti sura ya 6 aya ya 9 hadi 12, na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 12 aya 28b hadi 34. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Mmoja wa waandishi alifika kwa Yesu akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote, na kwa ufahamu wote, na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amemjibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsahili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, katika Injili tuliyoisikia hivi punde, Yesu anaulizwa swali na mwandishi, mtaalamu wa maandiko kwa nyakati zile za Yesu, kuwa ni amri ipi iliyo kuu kupita zote? Na Yesu anatumia swali hilo kutufundisha kuhusiana na amri ya mapendo kuwa ndio kiini cha amri zote, kwamba kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kumpenda jirani yako pamoja na maadui zetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe kwafaa sana, na ndiyo jambo ambalo Mungu anapendezwa nalo. Hivyo mpendwa msikilizaji, sisi kama wafuasi wa Kristo hapa duniani ni wajibu wetu kuishi amri hii ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani katika ukamilifu wake katika maisha yetu ya kila siku. Msikilizaji mpendwa, Yesu anatufundisha kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote. Anatualika tujitoe kwa hali na mali katika kumpenda Mungu. Tujitoe kwa hali, maana yake ni kumpenda Mungu kwanza kuliko vitu vingine vyote hapa duniani. Kule kumfanya Mungu awe ndio chaguo letu la kwanza katika maisha. Tumfanye Mungu kuwa ndo tegemeo letu la kila siku katika maisha, tukijua kwamba yeye ndiye mpaji wa mahitaji yetu yote tunayoyahitaji hapa duniani. Msikilizaji mpendwa, kumpenda Mungu kwa mali maana yake ni kwamba vile vitu tulivyojaliwa na Mungu hapa duniani kama zawadi tuvitumie kuonyesha upendo kwa Mungu. Mpendwa msikilizaji, kila mtu amejaliwa zawadi ya utajiri wa kumiliki vitu na mali hapa duniani. Mungu anapenda utajiri huo aliotujalia tuutumie kwa kuonyesha upendo kwake, kwa kutoa zaka na kuliwezesha kanisa katika shughuli za uenezaji wa neno la Mungu kwa watu wote. Pia Yesu ametufundisha kumpenda Mungu kwa roho zetu zote. Kule kumpenda Mungu kwa roho yetu yote maana yake ni kumruhusu roho zetu ziwe na muunganiko wa kipekee na Mungu kwa njia ya sala na tafakari na kushiriki ibada ya misa takatifu pamoja na kuabudu Ekaristi takatifu. Si hivyo tu, bali tunaonyesha kumpenda Mungu kiroho kwa kusoma na kutafakari neno la Mungu kila siku katika familia zetu na kwenye jumuiya zetu kila siku. Msikilizaji mpendwa, pia kwa kushiriki sakramenti ya kitubio, kanisa linatuwezesha kujipatanisha kiroho na Mungu na kupata msamaha wa dhambi zetu, na roho zetu zinaunganika tena na Mungu. Tunaposhiriki kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, tunampokea Yesu Kristu mwenyewe, na hivyo roho zetu zinaunganika naye na kutufanya tuwe na mahusiano mazuri kiroho na Mungu wetu. Kumpenda Mungu kwa akili zetu zote ni kwamba Mungu anataka tutumie vipawa tulivyojaliwa naye hapa duniani, hasa kipawa cha akili, katika kuonyesha upendo kwake. Mungu anapenda sisi binadamu tutumie kipaji cha akili tulichojaliwa kuonyesha upendo kwake. Mara nyingi sisi tunatumia uwezo wetu wa akili tuliojaliwa na Mungu kujitenga na Mungu. Tunaona kuwa hatumuhitaji tena Mungu atuongoze katika mambo yetu yote ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mara nyingi tunatumia maendeleo haya ya sayansi na teknolojia kukataa uwepo wa Mungu, na jambo hili halipendezi machoni kwa Mungu. Kumbe Mungu anataka tutumie kipawa hicho cha uvumbuzi alichotujalia sisi kama binadamu kuonyesha uwepo wake, kuonyesha upendo kwake. Pia Yesu anatufundisha kuwapenda wenzetu kama nafsi zetu. Maana yake tuonyeshe upendo wa dhati kwa wenzetu kwa kuwajali na kuwathamini kama sisi nasi tunavyopenda tuthaminiwe katika jamii. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyewaletea tafakari hii ni mimi Frater Laurent Damas Kabila wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.